Mambo makubwa hapa ni katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Ilikuwa ni fainali ya CPL Premier League kutokea Mwanza City College, Radiology dhidi ya Pst 6, na matokeo ebana, Radiology amekufa vibaya mno, magoli 4-1, na yeye akitangulia kushinda bao la kwanza, mechi ambayo ina maumivu sana kwa mashabiki wa timu ya Radiology. Naenda kuzungumza nao tupate mawili matatu kutoka kwao, kwa bingwa na kwa ambao wameshindwa, ambao ni mshindi wa pili ambao ni timu ya Radiology. Niko na captain kwa upande wa timu ya Radiology ambao leo hawakupata matokeo mazuri. Tuzungumze naye mawili matatu tusikie kwa upande wake mchezo ulikuwa namna gani. Levocatus, hongera kwa mchezo mzuri na pole kwa matokeo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza salama, ingawaje tumeweza kupoteza fainali. Kwa hiyo naweza nikawashukuru wenzetu ambao wameweza kutufunga, ingawaje wamejituma, wametufunga. Sisi tulianza tukafunga goli kipindi cha kwanza, ila wamekuja tena kipindi cha pili wenzetu wameweza kutuzidi kitekniki, wameongeza nguvu, wamezidi ufundi, wametufunga. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ushindi waliopata.
Lakini Levocatus, kipindi cha kwanza mmeonekana bora sana kwenye mechi ya siku ya leo, lakini kipindi cha pili pia mkapoteana. Tatizo lilikuwa wapi?
Kipindi cha pili hatujapoteana, sema tu wenzetu wamekuja na tekniki, kuna mbinu ambayo wamezitumia.
Bana, hapa niko na MVP kwa siku ya leo, pia amepata bahati ya kushinda hat-trick, ameondoka na mpira wake, ameondoka na medali bado na kombe pia ameondoka nalo. Ni mchezaji mzuri na pia ni mfungaji bora wa mashindano ya CPL Premier League kutokea Mwanza City College. Niko naye hapa nipige naye story, nini siri ya mafanikio yake. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Tukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Pasco Jumanne Lukwenuja, anasoma level 6 PST.
Hongera sana kwa kiwango kizuri ambacho umekionyesha.
Asante sana.
Bila shaka umeisaidia timu kwa asilimia kubwa sana.
Kubwa sana.
Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio cha kwanza ni nidhamu. Nidhamu inakufanya unakuwa na consistency kwenye timu, na timu pia imefanya juhudi zake ambazo zimetufanya mpaka tumeenda robo finali, nusu finali na mpaka tumechukua finali kuwa mshindi wa kwanza, na mimi nimechukua MVP na nimechukua top scorer. Bila nidhamu, juhudi, kujituma, huwezi kuwa na mafanikio.
Hongera sana.
Asante sana.
Hatutaacha kukupa hongera kwa sababu unafanya kazi kubwa, na pia kuna michuano inakuja mwezi wa 4, Chuo Challenge Cup, naamini utatusaidia sana.
Nitawasaidia sana na naamini hii ni mwanzo wa safari, sio mwisho wa safari.
Semaji. Semaji anakupa pongezi.
Nimejiandaa vizuri na nitazidi kujiandaa kwa ajili ya Chuo Challenge ambayo itafanyika baada ya kushatoka likizo mwezi wa 4.
Ndio. Ndio. Unaambia nini mashabiki wa PST?
Mashabiki wa PST ninawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi siku ya leo fainali, na pia kwa kuzidi kututia moyo, na mimi naamini nimwakilisha vizuri kama walivyokuwa wanatarajia.
Ndio. City College Mwanza Campus unaweza ukaizungumziaje?
City College Mwanza Campus kwanza ni chuo kizuri ambacho kinatoa elimu nzuri, kina kozi nyingi ambazo walimu wake ni bora, wanafundisha vizuri na muda wa michezo ni mzuri, walimu wao wapo vizuri, yani City College of course ni chuo bora kabisa, full package.
Full package. Bwana, hongera sana, kila la heri.
Asante sana.
Kocha bora, mwanangu umeubonda sana.
Yeah, of course, yalikuwa ni matumaini yangu siku moja kwa kocha bora mashindano.
Tulia, unaongea kwa nguvu sana, hongera.
Asante sana.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Tuzungumzie mchezo wa leo na pia ushindi ambao umeupata, lakini pia zawadi ambayo umeipata kama kocha bora. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kwamba wahenga wanasema kwamba chungu ambacho kimezoea moto kinapika chakula kizuri, lakini chungu kipya hakipiki chakula bora.
We.
Kwa hiyo sisi tumekuwa na uzoefu wa mashindano takriban miaka 2 nyuma.
Unamaanisha nini?
Tukiwa mwaka wa kwanza nilikuwa kocha nikiongoza timu yangu, lakini tuliishia nusu finali.
Ndio.
Mwaka wa pili hatukufanikiwa hata kuvuka group stage.
Ndio.
Lakini ikawa ni ndoto yetu siku moja kuwa mabingwa au machampioni wa ligi ya City College Mwanza.
Ndio.
We made it today. Na nafuraha sana, nafuraha sana. Alafu kitu kingine pia naweza kusema pia kwenye game plan ambayo tulikuwa nayo, wachezaji niwaambia kwamba wawe committed pia wawe na matumaini. Ukishatumaini tayari ni siri ya kufanikiwa.
Da, yani PST mnatutisha sana. Kwanza tunatamani hata iwe timu ya chuo, watu wanasema hivyo. Au unaona kwamba kuna vitu unatamani kuongeza?
Hapana, lakini na tuko vizuri, lakini ikija swala la kuunda timu ya chuo ni kwamba tunahitaji ushirikiano pia na kozi zingine, kwa sababu tukiwa kama sisi basi kutakuwa na namna ambayo tunakigawa chuo. Kwa hiyo sio kitu chema zaidi, naamini hata radiology na kozi zingine kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuunda timu ya chuo kiujumla.
Mechi ya leo ama ushindi wa leo unaweza ukaudedicate kwa nani?
Ushindi wa leo nataka niupeleke kwanza kwa magrupu matatu. Siwezi kwa kuspecify mtu mmoja, lakini magrupu matatu. Kwanza kwa walimu wa PST wakiongozwa na mwalimu Robius Agad, lakini pia kwa mashabiki ambao wanaongozwa na Sabato.
Sawa.
Ila kitu kingine napeleka kwa wachezaji, kwa Kefa Clement ambaye ni kapteni.
Ndio.
Na kitu kingine namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho ametupatia. Ni siku ambayo imekuwa njema sana kwetu.
Mwanza City College wamewapa zawadi kombe pamoja na ng'ombe na vizawadi zawadi vingine. Hiyo unaweza ukaizungumziaje?
Niseme kwamba kwenye maisha yangu cha kwanza sijawahi kupata medali yoyote.
Ndio.
Kwa najivunia sana kwa sababu hii ni historia, watoto wangu hata wajukuu wangu pia wataisoma. Na pia yenyewe kabisa hii.
Yenyewe kabisa hii.
Kwa kitu chenyewe ya City College wamefanya kitu bora sana.
Ni yenyewe.
Naamini ni pia ni chuo bora ambacho kinatu kwenye michezo. Unajua ukiwa kwenye taasisi kama hizi za kielimu natakiwa kumeka historia. Historia nimeiandika. Siku zote nasema kwamba historia unaiandika mwenyewe.
Mwaka huu tutakunywa sana dawa City College. Kama sio wamechukua ubingwa.
Niseme kwamba tutakuwa makini. Principle ya mfamasia ni kwamba sisi tuna protect health patient. Kwa hiyo naamini tutatibu watu, tuta dispense dawa katika hali ya usahihi zaidi.
Kwa kutwa mara mbili na moja mara mbili. Sasa hivi iko sawa.
Yeah, we can do. Yeah, iko sawa.
Hesabu zimekaa vizuri, zimekaa sawa sawa.
Ziko vizuri. Ndio, walimu wanafanya kazi.
Kila la heri ndugu yangu.
Asante sana.
Kusoma City College Mwanza ni moja kati ya kitu bora sana. Unapata mkopo kutoka serikalini wa hadi 100%. Pembeni yangu ni mwandaaji wa ligi hii CPL Premier League. Hongera sana kwa kazi nzuri Mr. Francis.
Asante sana, asante sana.
Ilikuwa ngumu ama rahisi kiasi gani?
Bwana, mechi imekuwa ngumu sana. Mechi imekuwa ngumu leo, lakini pia ligi ilikuwa ngumu sana. Tulikuwa na timu 16 na leo wamecheza DDR kwa maana ya radiology pamoja na Pst 6 hawa famasia mwaka wa tatu.
Ndio.
Na matokeo tumeona 4-1. Haikuwa rahisi. Na jambo ambalo limependezesha zaidi ni kwamba watu wa mionzi wameanza kufunga, lakini baadaye wamesawazishiwa, watu wakapiga comeback. Ndio hivyo imeisha.
Na mtu akaondoka na gol na mpira.
Naam. Lakini pia tumeshuhudia mchezaji Pasco, mchezaji ambaye amefanya vizuri, amefunga goli 3, lakini pia amekuwa crowned kama MVP pamoja na top scorer, ana magoli 8. Kwa hiyo ni vipaji ambavyo tunavyo pale City College Mwanza.
Mwalimu, uliona nini mpaka kuanzisha au likaja hilo wazo la kuanzisha ligi hii?
Ya bwana, wazo lipo mara zote, lakini pia kama tunavyojua kwenye taasisi ya elimu ni lazima michezo iwepo. Kwa hiyo ni msimu wa 4, sisi kama City College Mwanza tumekuwa na mashindano ya hapa na pale. Kwa hiyo mwaka huu tutafanya mara mbili, kwa sababu Mheshimiwa Waziri alipokuja Gwajima chuoni kwetu akatuambia tuwe na mechi at least tucheze hata nje ya viwanja kidogo, tuweze kufikia jamii kubwa kwa ajili ya kupinga na kutokomeza ukatili wa jinsia. Kwa hiyo michezo hii au ligi hii ilikuwa na lengo la kupinga na kutokomeza ukatili wa jinsia. Tunaamini tumefikia jamii kubwa, na sisi kama wana michezo inabidi tuwe wadau wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia tunasema hapana kwa namna yote ile. Ndio.
Huu tunauita sasa msimu wa kwanza, si ndivyo? Kwa hiyo tutegemee msimu wa, yani ukisema hii kwa sasa hivi tunafanya mara mbili, kwa hiyo msimu wa kwanza.
Au ni msimu wa 4, msimu wa 4. Kwa maana yes.
Msimu wa pili tuutarajie lini?
Bwana, sasa hivi wanaenda mtihani end of semester, wakirudi semester ya pili
Panaanza kuwaka tena.
swali jibu. Lakini pia tuna chuo challenge.
Ndio.
Nachukua nafasi hii kwa vipaji ambavyo nimeviona leo hapa Nyamagana, naamini chuo challenge vyuo vyote vya Mwanza vijipange. Na huwa mtu poa.
Kuna jitu litakufa mzee.
Poa poa bwana.
Haina noma.
Hala.